Na kuna ujumbe mmoja hapa ambao wakili alikuwa anataka kuzungumzia sana, nitasoma tena. Alan Sirmwana Gavino asema let's forget about this, na naweka kwa mabano, and move on with life. Wakuiba waibe, wakupea rushwa wapewe, endeleeni na kudanganya Wakenya na mambo za Mungu, but all in all life moves on regardless. Wakili, niliona ukitaka kuzungumza sana kuhusiana na ujumbe huu.
Kwanza maisha haiwezi endelea na mambo na rushwa. Tunataka nchi mpya, mabadiliko.
Mabadiliko kweli.
Na tukisema mambo ya rushwa tena tuweke kwa IEBC, inamaanisha tena hakuna haja kupiga kura, kwa sababu itabidi ule ambaye ana fedha ndo atanunua kiti.
Naam.
Ndio sasa hii inakuonyesha kwamba kuna Wakenya ambao wamefedheheka, wengine wamechoka, wanaona ni kama there is no hope. Lakini lazima tubadilishe hiyo, na hii jopo ambayo itakuja mpya ndio inafaa ibadilishe, ilete sura mpya.
Naam.
Kumbuke bado lazima, unajua kuna vijana ambao ukiangalia vijana wengi hawakupiga kura, sababu wengi hawajui umuhimu wa kura, na hajui miaka 5 hii kama kuna kiongozi mbaya ataingia, maisha yako itakuwa mbaya miaka 5.
Naam.
Sasa lazima kuna vile ambavyo ile inaitwa civic education. Sababu unajua IEBC inasema si shughuli yake, inawarushia hawa wanasiasa. Hawa nao ukiwapatia atamfunza yule mpiga kura vile ambavyo angetaka ndio kura ikuwe rahisi kupata. Sasa upate tuna shida kama hiyo inasema civic education, kuna shida na lazima tutatue ndio watu wajue umuhimu wa kura. Kuna msemo fulani nilisikia Julius Malema akisema huko South Africa wakati walikuwa wanapiga kura. Anasema ukiangalia wazungu anajua umuhimu wa kupiga kura. Lakini sisi lazima upatiwe shati, upikiwe chakula, ubembelezwe, upewe pesa ya kwenda pale kupiga kura, 50 yako ya kupiga kura.
Pewa 50 yako.
Unasahau ya kwamba kura ile kuna yule ambaye atakusaidia ukimpiga kura. Usipopiga kura bado kuna mtu ambaye atakalia kiti ile. Na kama hakuwa na nia nzuri na wewe, maisha yako utaumia. Sasa utabaki vile ambavyo umesoma, utakuwa kila siku ukikaa siku kama leo NTV sasa unasoma tu ni malalamishi. Lakini mtu yule unapata labda hakupiga kura, unalalamika nini?
Naam. Na unajua
Inarudi kwako tena wewe kama Mkenya. Ndio.
kati ya wale watu ambao unazungumzia ni wanasiasa, Mheshimiwa yuko hapo ambaye ni Mheshimiwa Julius Ruto. Mheshimiwa, kuna hisia kwamba Wakenya wamechoka na siasa, siasa za siku siku nenda siku rudi.
Ni ukweli huyo mtazamaji ni mmoja ya wale wengi ambao wamefika kiwango kwa ile kuendesha gari autopilot, wameachilia iende venye iende, kaende kaende. I think angesema hivyo kwamba kama ni kuiba waibe, venye nimemwelewa yeye. Lakini ni vema kuwaeleza Wakenya kwamba sisi zote tuko na jukumu ya kulinda nchi yetu. Uzalendo ni kitu ya muhimu. Na hivyo wakati wa kufanya uchaguzi ni kuona kwamba tumeweka wale viongozi, tumewachagua wale watu ambao wana hisia, wana nia, wana jukumu, wana dhamani na maisha ya Wakenya wenzao wale wanaoongoza. Na hivyo pia kwangu mimi naona hiyo ni ujumbe kwa uongozi uliomo kwa sasa kwamba Wakenya mahali wamefika wanafaa kuregeza tumaini kwa Wakenya.
Naam.
Usimamizi bora ya nchi katika kuamua, kuweka haki kwa kila mtu, kujali Wakenya wale walio chini, jinsi haswa hii serikali imeundwa na Wakenya walio chini katika hiyo agenda ya kusema bottom up. Sasa ni viongozi, na nashukuru rais, nimeona amekuwa na kongamano na mawaziri wake, principal secretaries na wale advisors wake, na pia niliona wamewaweka pamoja na viongozi katika bunge ili kujadiliana, kuweka mdahalo kwamba Wakenya mali imefika sasa, tuko na jukumu la kuregeza tumaini. Bei liko juu ya chakula, ya mafuta. Nasikia pia kule shule sasa karo za shule zinaanza kuregeza kwenda juu, maana ile pesa ya rasilimali ambao ama zile ushuru zinazokusanya sasa hazitoshelei kulipa madeni ambao iko Kenya sasa hizi, deni hiyo juu, na pia kushughulikia gharama ya maisha na ya elimu. So kwa hayo yote kwa ujumla, Wakenya wameanza kuhisi, wameanza kufeel hiyo uchungu ya jinsi ilivyo. Sasa wengi wameona kwamba sasa hata hatuna imani na viongozi. Hivyo ni kumaanisha sisi, mimi kama kiongozi katika legislative, yule ambako kiongozi katika executive, yule aliyo judiciary, imefika kiwango hata na sisi tujiongeleshe. Tutafanya nini tuwapatie tumaini hao Wakenya? Mimi nakubaliana na yeye, maana Wakenya wengi hawana kazi, hawana biashara, hao wengi ni vijana, hawana tumaini. Juzi wakati wa kura wengine wanalalama, hawaoni sababu ya kupiga kura. Lakini nakubaliana na wakili kwamba tuna jukumu la kupiga kura kuweka viongozi stahili ambao watashughulikia. So lakini nashukuru hii serikali tayari wameanza kuweka mikakati na tunaona kwamba ile mipango wameweka wataanza kurekeza tumaini kwa Wakenya. So kila kiongozi, sio rais peke yake, kila kiongozi haswa kama Mkenya amekuamini na uongozi na nguvu ya kuongoza, ama umepewa appointment na president kwa niaba ya Wakenya, tuanze kujali Wakenya.
Naam.